E bwana, mambo fresh mpaka sasa, alhamdulillah, ngwai ngwai, ubambe ubambe.
Unaonekana una furaha iliyoje.
Yani na furaha kuliko kitu chochote. Kwanza naanza nasema hivi, wapinzani wenzetu wa jadi wameroa.
Wewe una msemo unasema wapinzani wameroa.
Wapinzani kama msemaji wa Mohamed Ali anasema tumeroa. Kwa hiyo wameroa, walichokitarajia sicho. Awali yote kabla hujaambia chochote, kwanza nasema walichokitarajia sicho. Wanaume tumefanya wanaume wetu, tumefanya wanaume wetu haswa.
Wapinzani walitarajia kitu gani?
Wapinzani walichotarajia wao, na rejea tena walivyotarajia wao. Kwanza tunaanza, oh, mnaenda toka, mnapigwa 4. Nikamwambia subiri, mbili game nalijua mwenyewe, nimelicheza mwenyewe ndani nje, nampiga ndani nje. Kama nyewe mmepiga 4, mimi leo naingia mpaka finali, hakuna kunzuia huyu. Namgonga mpira nimeucheza ndani nje, nimepanga kete zangu kama draft vile, nimeingia kingi na mimi ndo bingwa lao.
Kama mshabiki wa Yanga unazungumziaje mchezo wa leo dhidi ya Marumo Gallants?
Yani of course mchezo wa leo ni mzuri, wapinzani wetu wamejitahidi, juhudi zao kubwa. By the way, katika dakika waliongoza board position yao. Kikubwa Marumo hawakuwa makini, yani finishing yao ni mbovu. Nafasi nyingi walizipata kipindi cha kwanza kuanzia dakika 20, 22, 23, nafasi mbili za wazi wakashindwa kuzitumia, wakaja kupata nafasi ya tatu wakashindwa kuzitumia. Lakini the same wao wamejitahidi kwa upande wao, na pale ndo kiwango chao kilipoishia. Hatuwezi kuwalaumu sana, uwezo wao ndo ulipoishia.
Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba Marumo finishing ilikuwa poor na uwezo wao uliishia katika finish.
Marumo finishing yao kwanza poor, na uwezo wao wenyewe mdogo. Marumo huwezi kufananisha na Yanga. Yaani Marumo sio mchezo na KMC. Kidogo wataendana endana, lakini wameingia sehemu sio. Kwa hiyo uchochoro ulioingia sio, njia walioitafuta sio. Na mimi nikawaambia huyu bwana mdogo hawezi kuchukua ubingwa mbele yangu. Na umeona vijana wangu leo wamepiga mpira pass pass. Wametulia. Profesa ameonyesha profesa wake. Yaani profesa akaonyesha profesa wake kama kawaida yake. Kaanza na viungo. Tukaomba subiri nitulia na sio nafasi tulipata. Yeah, sasa mchuzi udambu udambu unakuja pale, wasubirie. Wiki iliyopita nilikwambia hivi, makombe matatu nayachukua na hakuna uko mbele mimi kunizuia. Federation hii mimi nabeba. NBC nabeba. Afu hapa shirikisho mtoto mzuri namleta nyumbani, narudia pale pale. Wale wapinzani wetu wajiandae. Kitu kimoja zingatie, shughuli ya jirani yako usifanyie uchongo uchongo. Mtoto mwenzio anaoa na wewe furahia. Sasa wewe unakasirika, lakini wasubirie kitu kikubwa ninachowaambia wana Yanga. Dua zetu tutangulize mbele na tuamini uongozi wetu wa Yanga, kuanzia viongozi wa juu mpaka wachezaji wa akiba, yani safu zote, kila mnaohusika udambu udambu wa Yanga sisi tuamini. Tunawahakika kwamba kombe sisi tunachukua. Tunamsubiri Onani kwanza, wenyewe wanajifikiria, kila mtu anafikiria nani nitaenda nani, nenda wewe, nenda mimi nikakutana na Yanga, kwa sababu sisi wanatujua na kombe sisi tunachukua. Kombe yetu tunachukua, wana Simba sikia kabisa, sio kombe tunachukua alafu wasahau. Mimi sio Simba sio Yanga, ile niliweka wazi. Ila kwa Simba na ndazi, mimi nachagua ndazi, udambu udambu fulu pwilu pwilu. Wasubirie. Wasubirie kila kitu bie bie. Nasema hivi, msikose kuwepo. Na mimi nitoe sura au wapate kuona vizuri. Nasema hivi, kombe hili shirikisho nachukua. Hakuna kunizuia. Na Simba isipokuwa makini nitamgaragaza miaka 6. NBC hachukui, hachukui ligi kuu, hachukui federation, na huko kabingwa mwaka huu ikienda na mbeba yeye na mpe pe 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 peta na mchecheto wa kutosha. Salute sana kwa Mayele, amepambana vikubwa, wachezaji wamepambana sana. Kila mchezaji aliyoingia ameonyesha uwezo wake na Yanga imedhihirisha ukubwa wake. Acha itwe Dar es Salaam Yanga African Sport Club. Shukrani sana brother.
Mungu katuwezesha tumekamilisha katika mwenendo ule ule tuliouanza. Mshanifahamu vizuri eh? Kwa hiyo tunashukuru alhamdulillah tumemaliza mchezo. Najua tu kuna wenzetu wanaumia, Watanzania wenzetu tunawaambia wasijali, tunapandisha renki ya taifa letu. Mshanifahamu vizuri eh? Kwa hiyo wasijali, wasiumie sana.
Tuwe pamoja tu tushangilie ushindi kwenye fainali, ndio kilichobakia, hamna chengine.
Kama ulivyosema kwamba mmemaliza mchezo, ila mmemaliza mchezo lakini hamjamaliza safari. Hivyo nafikiria safari yenu ya kuelekea fainali inakuwaje?
Safari ya kuelekea fainali ni kujituma kwa wachezaji kama wanavyotuonesha nia na mori kwamba wanataka michezo, ushanifahamu vizuri. Kwa hiyo jitihada ile ambayo wameonyesha mwanzo mpaka tunapoelekea ndio kitu ambacho kinatakiwa, tujitume, tuonyeshe moyo kama tulivyoonyesha, ili mradi tuweze kufanikisha kombe lije Tanzania, tuweze kuwakilisha Tanzania kimataifa zaidi.
Bwana, asante sana bwana.
Okay, nashukuru sana.
Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online